Ni safari ya uinjilishaji kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam mpaka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora kuhudhuria kongamano la Ekaristi Takatifu la 4 lililofanyika jimboni humo. Kongamano hilo lilianza Septemba 9 mwaka huu na kumalizika Septemba 12 mwaka huu. Siku zote hizo, waamini wa Kanisa Katoliki kutoka majimbo mbalimbali waliopata fursa ya kuhudhuria kongamano hilo walikuwa na wasaa mzuri wa kujifunza kwa kina imani na mafundisho juu ya Kanisa Katoliki kufuatia mada mbalimbali zilizowasilishwa na mababa wa kiroho.
Na ndiyo usiri wa Ekaristi Takatifu. Bila maisha ya ndani kama ya Mtakatifu Yosefu hatuwezi kuwa na ukomavu wa Kiekaristi.
Adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa kongamano hilo iliyoongozwa kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu ilifanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu na kuongozwa na askofu wa jimbo la Geita ambaye pia ni makamu rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Mhashamu Askofu Flavian Matindi Kassala.
Mtunza mwili wa Kristo, ambamo sisi katika mwili huo tunafaidika, kwani mwili huo ndiyo Ekaristi Takatifu.
Wakati adhimisho la misa takatifu la hitimisho lililofanyika katika kituo cha hija ya huruma ya Mungu Kitulizo cha Moyo kilichopo Ifucha iliongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora Mhashamu Askofu Paul Ruzoka. Katika safari hiyo ya Injili, Askofu Mkuu Mhashamu Paul Ruzoka anapata wasaa wa kueleza namna ambavyo wamisionari wa Afrika walivyoleta Ukristo katika jimbo hilo mnamo Septemba 12 mwaka 1878, ambao walikaribishwa na mfanyabiashara mwenye asili ya Kiarabu aliyefahamika kwa jina la Salum.
Na kwa jina la utani Yombazilele, kwa sababu manake ongea mpaka kuche. Alikuwa ni mtu mwenye maneno mengi sana. Wamisionari wale kundi la pili la hao hao waliingia tarehe 1 Oktoba mwaka huo 1872, lakini walikuwa wamepata maelekezo tangu mwanzo kutoka kwa mkuu wa shirika Kardinali Lavigerie, Charles Lavigerie, ambaye aliwaagiza kwamba maeneo yao ya utume itakuwa ni maeneo ya maziwa makuu. Na hivi kundi moja baada ya Christmas likaelekea Ujiji Kigoma kwa ajili ya kufanya utume maeneo ya Ziwa Tanganyika, nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika, na kundi lingine likaenda Mwanza chini ya kiongozi padre aliyejulikana kama Liviniak, Leo Liviniak, ambaye baadaye alikuja kuwa padre, askofu na hatimaye akawa mkuu wa shirika la hawa misionari wa Afrika kwa miaka karibu 20 tangu 1892 mpaka alipofariki 1922. Wamisionari hawa wa Afrika Tabora hawakukaa sana, walikuwa wakipita wanaondoka kwa sababu ya mazingira yaliyokuwa magumu, mpaka mwaka 1900 ndipo walifika rasmi na wakafungua makazi yao. Kwanza waliishi katika nyumba iliyokuwa inajulikana kama Tembe Bahari, wakati mwingine anaita Baharini, hapo hapo karibu na makao makuu ya askofu yalivyo sasa, mpaka walipojenga nyumba yao wenyewe walioingia mwaka wa elfu moja mia 913 tarehe mosi Novemba.
Inawezekana hufahamu nyakati hizo za wamisionari. Jimbo Kuu Katoliki la Tabora lilijumuisha maeneo gani kikanisa? Askofu Mkuu Paul Ruzoka anatabainisha maeneo ambayo yalizunguka jimbo hilo.
Basi Baba Mtakatifu Pio wa 12 aliyatangaza maeneo hayo kuwa ni majimbo, ikiwemo na jimbo la Tabora ambalo tarehe hiyo 25 mwezi wa 3 liliitwa kama ni jimbo kuu la Tabora sawa na jimbo kuu la Dar es Salaam. Ndivyo yaliyokuwa majimbo makuu ya kwanza. Haya mengine ambayo sasa hivi tunayo majimbo 7 yamekuwa yakiundwa kipindi baada ya kipindi. Jimbo kuu la Tabora nyakati zile lilipoanzishwa lilikuwa linajumuisha eneo ambalo sasa hivi ni jimbo kuu la Mwanza, yani metropolitan ya Mwanza, manake Bukoba yote, Musoma na Rulenge yote na kadhalika, ikiwa inajulikana kama ni katika metropolitan ya Tabora. Na mwaka 1988 likameguka, ikawa ni metropolitan ya Mwanza ikijitegemea mpaka hivi leo. Wakati ule askofu mkuu wa kwanza ni hayati Anthony Mayala, ndiye alikuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mwanza.
Changamoto zinatofautiana kulingana na ukubwa, udogo wa sehemu husika. Jimbo Kuu Katoliki la Tabora lina idadi ya waamini wapatao 300,000, parokia 30,000, huku likiwa na mapadri wazawa 70. Ni changamoto zipi hasa ambazo zinalikabili jimbo hili?
Umbali wa maeneo hayo, parokia ni chache, mapadre hawatoshelezi, pamoja na kusaidiwa na misionari kadhaa ambao tunao, kwa mfano wamisionari wa Mtakatifu Francis wa Sale ambao ndio wanaoshika karibu parokia 4 hivi katika jimbo letu. Lakini vile vile tunao misionari wa Sakramenti Takatifu ambao wanashika parokia 2 kimsingi na kituo kimoja cha Ilolangulu.
Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka anaeleza namna ambavyo waamini wa kanisa hilo jimboni humo wanashiriki kiimani na vitendo katika ukuaji na maendeleo ya kanisa kwa ujumla.
Mwamko wa hayo makundi mawili na mengine na hasa waumini kwa ujumla ni mkubwa sana. Hizi shughuli ambazo mnaziona katika kituo hiki cha hija ni mikono na usaidizi wa Kristo wa jimbo kuu la Tabora. Ndio wamejenga hivi vitu kwa michango yao, kwa kutunga mkono, kwa hali na mali na namna mbalimbali. Na hivyo wanatutia moyo sana kuweza kuendelea na utume huu. Wanafurahi wao wenyewe, wanashukuru, na nadhani kitu kizuri kuona kwamba, maana kanisa kwa tabia yake inapaswa kuwa kanisa linalojisimamia lenyewe, kanisa linalojieneza lenyewe, kanisa linalojitegemea. Kwa hivyo tuko katika mazingira hayo kwamba mapadre wenyeji wameshashika hatamu, lakini vile vile Wakristo wanategemeza kanisa mahalia kwa hali na mali. Tunashukuru sana.
Kongamano la Ekaristi Takatifu lilianzia huko Ufaransa na kwamba halikuanza kimataifa bali kitaifa tu, ambapo inaelezwa kwamba mama aitwaye Emilie aliyezaliwa mwaka 1834 na kufariki mwaka 1910 ndiye alianza na kuratibu kongamano la kwanza la Ekaristi Takatifu.
Mtazamaji, hapa ni kituo cha hija ya huruma ya Mungu, kitulizo cha moyo, kilichopo chini ya wasimamizi watakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Kalkuta, kilichopo kilomita 20 kutoka lilipo kanisa kuu. Eneo hili limejengwa katikati ya miamba ya mawe juu kileleni. Lina muonekano mzuri na mandhari safi. Pani salama kuzungumza na Kristo.